Niambie.
Hapa bwana tunapakia kwanza kwa zamu, uelewe.
Zamu hiyo kivipi?
Zamu yako ikifika utapakia, kama haijafika uweze kupakia abiria.
Wewe usiniwekee kibesi dogo, inategemea wewe na mteja anavyotaka. Sababu wateja wengine wanaangalia ma handsome boy, ma HB ambaye la duniani msafi msafi.
Kivipi?
So minywele hiyo kama za msingi, what is this?
Sasa naye dogo wewe umekaa kama tindiko uchangia hata hoja.
Anazingua mzee huyu.
Kuzingua wapi wewe?
Watu hao ndo wachai wachai. Kwanza kazi na umri hiyo.
Na umri gani wewe?
We vipi wewe?
Kazi na umri gani?
Hapa zamu.
Boda.
Na umri. Eh, dada.
Umri hiyo vipi?
Kia hapo basi.
Karibu dada.
Sio bwana. Namtaka babu bwana, nyinyi vijana wasumbufu kweli, mna mwendo mbaya.
Ah, sio wachai wachai dada, ni zamu hapa hii.
Ni kweli.
Chenye zamu hii dadangu.
Wewe.
Babu, wapi mnapatia kwa zamu au bora abiria?
Hapa zamu.
Yaani hapo bora abiria. Nikupeleke wapi mama?
Naenda kwa Mpalange, utanipeleka?
Unaenda kwa Mpalange?
Ndio.
Mama, no problem vijana mnaenda kwa Mpalange.
Nenda wewe, si ulikuwa unashobokea abiria wewe.
Ah, kwa Mpalange mpeleke wewe.
Kwa nashaboka ni zamu zamu.
Wewe mpeleke.
Wewe si ulikuwa unasema hamna cha zamu, bora abiria.
Zamu. Mama anaenda kwa Mpalange huyu.
Peleke kwa Mpalange.
Mama mpeleke.
Mpeleke ndio kwa Mpalange, si tuendi.
Mama, bei ya kwa Mpalange shilingi 5,600.
Na 5,000 bwana, sina hata 600.
Nitakufanyia wewe wangu.
Haya.
Tujage lulu.
Na tutakushtaki wewe mzee, unavunja sheria.
Sheria hiyo vipi?
Kiuli napigwa cheni hapo.
Na ukirudi lazima tukupige cheni.
Kai.
Au sikae upanda.
Kaa kabisa mama uondoke.
Anamdondoshe mbele.
Wamdondoshe pale pale kwa jana, sawa?
Mama sogea mbele yako.
Kazi na umri hiyo.
Wewe mama usinitie.
Wamdondoshe pale kwa jana.
Oh, usinitie majaribuni mama samahani.
Kazi na umri hiyo.
Wewe mama wewe. Usinitie majaribuni samahani.
Sasa jamani, umesema nikupe 5,000 yako boda.
Mimi mume wa mtu. Ndio mimi mume wa mtu usinikumbatie sasa bebe nangu.
Mimi nimekushika nimekumbatia hii 5,000 yangu ndogo.
Yeah. Ndogo hiyo ndo nikumbatie kabisa mimi mume wa mtu.
Kazi na umri wewe mzee.
Utajijua jua.
Na ukamdondosha pale kwa jana huyo.
Taratibu.
Mama, huyo dereva bodaboda mgonjwa kifafa huyo ataenda kukutupa mbele, shauri yako.
Wazee wenyewe wachai wachai wale pale wale. Si umeona?
Ndio maana
Sema hapa nao uongozi hamna hapa.
sio uongozi hamna. Kwani wewe umechaguliwa?
Ni vipi? Yaani ni uongozi hapa hamna.
Wewe si kijumbe.
Sasa mimi nikiongea wazee kama hao nafikiri watanisikiliza.
Chomoa funguo.
Ah, wanazingua.
We. Wewe jamani, we mama we. Mimi nina familia. Usinimwagie unga kwenye familia yangu samani, usinikumbatie.
Sasa jamani, ukiniangusha itakuwaje babu? Si ndio maana mimi nimekushikilia.
Kwani nitakuangushaje wakati mimi dereva mzoefu wa muda mrefu? Vijana ndio watakuangusha. Nani nakupeleka mwendo mzuri, sio mwendo wa vijana hea hea.
Kwani babu, tumeidiana nikupe 5,000 yako?
Na utanipa sawa, lakini sio nikumbatie mimi mume wa mtu samahani.
Babu, sio kwa nia mbaya. Mimi nilikuwa tunajaribu kujistili hivi hivi.
Ye, bebe nangu samahani, hiyo sitaki hiyo. Wewe jishikilie mwenyewe. Kwani sitembei mwendo mbaya, mimi natembea mwendo wa kawaida.
Sawa basi. Sawa basi, twende, sikushiki tena.
Tuheshimiane.
Sawa baba.
Mama samahani kidogo. Jamani. Mzigo upi? Sasa samahani kidogo, hebu njoo kwa samahani.
Mimi?
Wewe mama, ila kwa kweli. Njoo mara moja samahani kwa usumbufu.
Ah,
Samahani kwa usumbufu.
haina shida.
Jamani. Mama habari ya saizi?
Salamu, sasa dada.
We boda boda we baba, mbona unazidi kuniweka?
Unaenda
Mimi na safari zangu jue.
unaenda na safari zake boda boda kama vile daladala. Mama kwanza habari ya saizi?
Salamu, shikamoo.
Marahaba, unaenda wapi mama?
Mimi naenda hapo kwa Lulenge hapo.
Buza kwa Lulenge.
Eh.
Basi ndo sawa, huko ndo kwenyewe.
Boda boda, mbona uniweka muda mrefu? Mimi na mambo yangu naenda zangu na nili huko mbele kwa mbele naenda kutafuta hela. Kwani unaniweka lakini?
Sina kuweka, anaenda Buza.
Hasa mimi naenda kwa Mpalange, wewe unaenda Buza, wapi na wapi lakini babangu, eh?
Kwanza mama una maneno mengi, naomba ushuke.
Ha?
Mbona nipakia bilioni kwenda Buza kidogo afadhali, japo mnene. Wewe ushuke tu samahani.
We baba, naona unijui, naona unijui, nishuke?
Sasa mimi naenda kupa
Shuki mpaka nifike kwa Mpalange.
we, sipakiaje abiria wa hivyo.
Shakwambia.
Mama una mdomo.
Lakini baba wewe si una abiria?
Huyo abiria ana mdomo, ana ngenga, anaongea huyo. Ananichambua njia nzima. Mbona nikuchukua wewe mama niachane naye mama.
Na mimi nimeshasema sishuki, sishuki, sishuki.
Mtume roho yangu.
Sishuki mpaka nifike zangu Buza kwa Mpalange.
Jamani nimepakia jini binadamu. Nataka niulize.
Washa pikipiki tuondoke, washa pikipiki tuondoke.
Jamani mimi najiuliza nimepakia jini, nimepakia binadamu jamani.
Sishuki. Nakwambia babu, washa pikipiki, nimeacha bodaboda kule wengi kwa ajili yako. Nimeacha bodaboda kule kwa ajili yako, nimepanda ya kwako. Na umesema mama unafika kwa Mpalange. Naomba unipeleke kwa Mpalange.
Basi mama huko siendi kwa Mpalange samani. Kwa Mpalange tena siendi, nimegairi.
Kwa hiyo nataka kuniambiaje? Kutoka kule mpaka kumempotezea muda wangu.
Muda wewe ndio unipotezea mimi muda.
Wewe naona unijui baba.
Sasa unijui hivi, hebu niokota kitambaa changu.
Yaani naona unijui kitambaa chako nakupa. Nauliza tena unanipeleka kwa Mpalange hunipeleki?
Nimegaili, sikupeleki.
Naona tena kwa mara ya pili. Kwa Mpalange unaenda uende wewe mzee?
Hii kitu gani? Nishakwambia siendi, kwani unanitafuta kitu gani?
Wewe mzee naona unataka kunicharua, unijui vizuri, humjui kibibi nani? Mimi ndio kibibi sasa kama ulikuwa unijui. Kwa Mpalange unanipeleka hunipeleki?
Nimegaili, siendi kwa Mpalange.
Nauliza tena kwa Mpalange unanipeleka hunipeleki wewe mzee?
Hi, wewe.
Na wewe naona unijui sasa mimi ndio kibibi.
Sasa hiyo funguo ya nini sasa?
Umeiona hii?
Hi?
Ukitaka kwenda kwa Mpalange utanifuata.
Hi, wewe mama funguo. Hii pikipiki ya mkopo, mama pikipiki ya mkopo. Hi, jamani. Baba basi naenda kwa Mpalange, njoo nikupeleke naenda. Hi.